Kwingineko ni kwamba familia ya mfanyibiashara mmoja Mkenya mwenye uraia wa Marekani ina wasiwasi baada ya mfanyibiashara huyo kutoweka Alhamisi iliyopita katika hali ya kutatanisha. Bashir Mahmoud alikuwa katika eneo la burudani la Miale kwenye mtaa wa Lavington hapa Nairobi kwa mikutano ya kibiashara kabla ya kutoweka. Na kama anavyotueleza Hassan Mugambi, hadi sasa mfanyibiashara huyo hajulikani aliko licha ya gari lake kupatikana katika msitu wa Ngong.
Alhamisi saa 11:30 jioni, ikiwa ni siku ya Idi, mfanyabiashara huyo ananaswa na kamera za CCTV akiwa mwenye furaha, akiwapa walinzi katika mkahawa wa Miale hela. Anaingia mkahawani na kusalia hapo kwa muda wa saa moja hivi. Saa 12 na dakika 50 gari lake linaonekana likiondoka katika eneo hili. Hii ndiyo mara ya mwisho Bashir Mahmoud alionekana. Hayo ni kulingana na taarifa iliyoandikishwa na familia yake katika kituo cha polisi cha Muthangari.
And he was supposed to go meet a couple of people there for some meetings, but the people said that the meetings didn't materialize. So essentially, they said that they had cancelled because since being a holiday as well, they weren't in a position to go meet him.
Hata hivyo, mawakili wake wanatatizwa na jinsi ambavyo gari hili aina ya Range Rover lilipatikana likiwa limeteketezwa katika eneo la Kibiko huko Ngong, kaunti ya Kajiado. Maafisa wa polisi katika kituo kidogo cha Kibiko waliwatumia picha hizi wakiwaarifu kuhusu gari lililoteketezwa.
Some photographs were taken and they have been shared. And I think all of us have seen a motor vehicle that has burnt. You at the very least remain with a shell, so you can tell this is an SUV, this is a saloon, this is a station wagon.
Hata hivyo, waliporudi kwa uchunguzi zaidi, maafisa hao wanasema kuwa kuna mtu ama watu waliofika katika eneo hili na kubeba mabaki ya gari hilo. Eneo la tukio likasalia na majivu tu. Hadi kufikia sasa haijabainika ni nani aliyeondoa mabaki ya gari hilo katika eneo hili.
You can't tell whether it's garbage that was being burnt or it was a motor vehicle or somebody was having a bonfire.
Because Bashir being a US citizen, we would also be writing to the embassy so that they could intervene, the US embassy, so that they could intervene.
Familia ya mfanyabiashara huyu mashuhuri ambaye anaendesha miradi mbalimbali ya maendeleo nchini sasa ikidai haki, mbali na kusikitishwa na jinsi uchunguzi huo unavyoendeshwa. Siku 5 sasa hakuna aliyekamatwa wala hawajui ni afisa yupi ama kituo kipi kinachochunguza kutoweka kwa mpendwa wao. Hassan Mugambi, Citizen TV.